Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa kiasi fulani, lakini kwa kiasi kikubwa ulikuwa mbaya, kwa sababu unajua ni jambo ambalo na sisi tunajiuliza sana, kwa maana kwamba pale ambapo tunaanza ligi au mashindano ni lazima tupate serious injury kwenye wachezaji wetu. Sasa hatujui kinachopelekea, lakini ni bahati mbaya sana mchezaji wetu tena muhimu amepata majeraha makubwa kwa kuumizwa makusudi, na ndio maana ilikuwa straight red card kwa opponent. Lakini zaidi ya hapo tumepata ushindi na mechi imekwisha.
Ni mwenyekiti wa klabu ya Simba aliyedai kwamba wachezaji wa Simba wanaumizwa makusudi. Haji Manara amemjibu kwa kusema kuwa katika ile spirit ya kumbukumbu ya miaka 10 ya mbumbumbu, hii leo maneno haya angeyasema yule Mzalamo au Kisugu ningeelewa, ila yamesemwa na mwenyekiti wa klabu. Inakuwaje mcheza rafu mkuu wa taifa akichezewa rafu yeye iwe ni kusudi, ila akichezea wengine damu ilikuwa imechemka? Beki gani anayemsogelea Inonga kwa kucheza mirafu ya kuumiza wengine katika Premier League ya Tanzania? Mmesahau walitaka kumvunja Shua Boy katika dabi. Uliwasikia viongozi wa Young Africa wakisema ilikuwa kusudi ama alitumwa? Tukemee vitendo viovu uwanjani kwa timu zote na wachezaji wote bila kubalansi ukoro wa kimbumbu, eti kachezewa kusudi rafu. Jana yake tu kabla ya hiyo mechi, mchezaji wa mabingwa Young Africa Joyce Lomalisa kachezewa rafu kubwa kuliko hii. Hatukusikia kina Hersi wakisema umbumbumbu kama huo. Kuna connection ya moja kwa moja ya maneno ya Alhaji mwenzangu na kauli ya Ngungusi. Huwa sijui kwa nini hujipa uspecial huu aise, alisema Haji Manara baada ya mwenyekiti Murtaza Mangungu kudai wachezaji wa Simba wanachezewa rafu za makusudi, especially rafu ambayo aliumizwa Henock Inonga Baka Varane. Leo hii amejibiwa kutoka kwa Haji Sunday Manara. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.